Yani Simba hatakiwi kufungwa na Bravo.
Na Bravo.
Yes, kwa sababu ifuatayo. Points, Simba amemzidi Bravo alama 3.
Yeah.
Simba akishinda, akitoa sare mchezo na Bravo atakuwa anafikisha alama 10. Bravo atakuwa amefikisha alama 7. Simba akifungwa mchezo unaofuata versus Constantine ule wa mwisho wa Benjamin, Simba atabaki na 10. Bravo akishinda mchezo dhidi ya Sfaxien wa mwisho atakuwa naye ana alama 10, watakuwa wamefungana alama sawa na Simba Sports Club. Lakini kupitia kanuni za CAF ni kwamba ikitokea timu mbili zimelingana alama kwenye makundi, kigezo kitakachofuata kuamua ni nani atakaa juu ya mwenzie ni kigezo cha head to head.
Head to head ndio yatangulia.
Head to head Simba atakuwa amepata faida kwa sababu mchezo wa kwanza atakuwa alishinda Benjamin Mkapa, mchezo wa pili Bravo ameshindwa kumfunga Simba Sports Club. Hivyo Simba ataenda hatua ya robo finali kama tu atapata alama moja kwa Bravo.
Samahani kidogo, sio magoli.
Si magoli. Magoli ni kigezo cha tatu.
Tutaanza kwanza na head to head.
Yeah, tutaanza head to head. Baada ya head to head ndio tutakuja magoli. Goal difference, yeah.
Maana yake saizi kimahesabu ni kwamba Simba aepuke kipigo kwa Bravo.
Kwa Bravo.
Bravo.
Bas.
Basi.